Waziri wa Maendeleo ya Afya ya Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hatuwezi kuwa na Tanzania ya viwanda endapo vijana wanaangukia katika maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hayo yamesemwa wakati wa mahafali ya darasa 7 ya shule ya sekondari ya Maweni iliyopo jijini Tanga.
Vijana bora, wasichana bora. Ukimwi bado upo. Na naomba nirudie tena, ukimwi bado upo. Mnanisikia wanangu? Ukimwi bado upo. Wasichana mnisikilize vizuri. Kwa mujibu wa taarifa za shirika la ukimwi duniani UNAIDS, maambukizi mapya ya ukimwi kwa vijana wa kike wenye umri, nianze na wavulana. Kwa mujibu wa UNAIDS, maambukizi ya ukimwi kwa vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka miaka 24 Tanzania, maambukizi mapya ni 7% Katika kila vijana 100 Tanzania, vijana 7 wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 wanapata maambukizi mapya ya ukimwi. Mbaya, watoto wangu wa kike, wakati wasichana wavulana ni 7%, maambukizi mapya ya ukimwi kwa wasichana ni 32%. Kwa hiyo ni zaidi ya mara 4 ya vijana wa kiume. Na nimeona kwa sababu pia ni waziri wa afya, nisipolisema hapa sitawatendea haki watoto wangu wa kike, watoto wangu wa kiume. Ukimwi, ukimwi na unawaathiri sana maambukizi mapya nani? Wasichana.
Wanafunzi waliokuwa wanasherehekea mahafali hayo walikuwa na haya ya kusema baada ya Waziri Ummy kutaja asilimia za maambukizi katika kundi la vijana wa kike na wa kiume, hasa wenye umri wa miaka kati ya 15 hadi 24.
Kwa kweli leo tumefurahia kusherehekea kwa pamoja matukio yote hapa shuleni, lakini pamoja na hayo watoto wa kike tumepata changamoto nyingi sana wakati tukiwa shuleni na hata tukiwa mitaani. Changamoto ya kwanza, tukiwa mitaani watoto wa kike hatukuweza kuthaminiwa na ndugu jamaa, kwa sababu wanasema mtoto wa kike si kitu, watoto wa kiume ndio wanaotegemewa zaidi, si hatutegemewi. Lakini Mheshimiwa Rais ametuasa sana sisi watoto wa kike kwa sababu tuna 30% ya kupata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sisi watoto wa kike tunahitaji sana taifa pamoja na wazazi waweze kutuendeleza, sisi ni wathamani kama wengine.
Kwa sababu sisi ni viongozi watarajiwa na tutakaoikomboa nchi yetu kwa baadaye. Hivyo basi napenda kuwaasa vijana tumshike sana elimu, manake hata maandiko matakatifu yanatuacha tumshike sana elimu, tusimwache aende zake. Kwa hivyo napenda kuwaasa tusome kwa bidii ili tuweze kupeleka mbele taifa letu kiuchumi na kisiasa.
Mkuu wa shule hiyo Zawadi Mponela amesema mbali na mahafali hayo wanasherehekea miaka 10 ya shule hiyo, ambapo amemzungumzia mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo.
Ndani ya miaka 10 ya Maweni Sekondari, mafanikio ambayo tumeyapata, kwanza tumeweza kupata madarasa 17, tuna matundu 9 ya vyoo na tuna staff moja ya walimu, tuna maabara ambazo zimejengwa ila bado hazijakamilika, na vile vile tumefanikiwa katika ufaulu wa wanafunzi. Tumeweza kupeleka toka mwaka 2007 tumeweza kupeleka takriban wanafunzi 22 kidato cha 5. Kwa hayo kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Lakini vile vile kuna changamoto ambazo zipo Maweni Sekondari, ambapo leo kama mlivyoona tumefanya harambee kwa kushirikiana na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na harambee yetu sana sana ililenga katika kutatua tatizo la maabara. Kama nilivyosema kwamba maabara zipo, serikali